Zetu watu wa dhikri wanaitumia hii, tatmainu qulubuhum bidhikrillah, wanakwenda zao, nao wanasema ni dhikri dhikrillah katika tafsiri yao ya kwamba nako ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nia tunakubaliana sote kwamba nia yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kwa mtindo tunaweza kutofautiana kwamba je, ule ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini nia yao kumtaja Mwenyezi Mungu, hiyo hatuna shaka yote. Lakini je, kwa mtindo ule inakuwa tayari? Kama mimi mfano ni shekhe, alafu baada ya kuniita shekhe ukasema she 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 she, je, itakuwa tukubaliane kwamba umenitaja kwa nia ya kunitaja? Hatuna shaka una nia ya kunitaja mie shekhe, lakini kwa mtindo huo utakuwa umenitaja hujanitaja? Hayo mambo mengine tumefahamiana. Kwa hivyo sisi hatutii shaka juu ya nia zao, nia zao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu, hatuna shaka yote, lakini mtindo ule kuna mjadala kwamba ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja. Tumefahamiana? Kama vile unataka kumsalia Mtume alafu ukasema Allah sa Allah sa, ila Allahumma salli, ukaita Allah sa Allah sa, itakuwa umemsalia Mtume. Nia yako inawezekana kumsalia Mtume, lakini sigha, ule muundo unaotumia ni wa kumsalia Mtume. Hapo ndo penye mjadala. Mimi sipendi kugombana, mimi napenda kuelewana. Sasa mmeona Waislamu tunagombana mno kwenye mambo ya makundi na misimamo, kitu ambacho hakina faida yote. Bora kusoma na kuelewana tu, alafu ukaeleza msimamo wangu kwa elimu yangu mimi naona hili liko hivi, basi si hakuna haja ya malumbano. Na watu siku hizi wanatusikiliza kwenye mitandao, wanatusikiliza, wanatuona, wanatuangalia, wanapima, wanajua kwamba huyu kasema hoja, huyu kasema pumba, wanajua wakiona umesema silo na ushehe wako watakuachia. Kwani kuwa shekhe ndio lazima ukubaliwe na kile unachokisema. Watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na zinatulia nyoyo zao kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Na dhikri katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili, moja kukumbuka na moja kutaja. Inawezekana kabisa hukusema chochote, umekumbuka tu kwenye mawazo yako, umemkumbuka Allah kwenye mawazo, hiyo ni dhikri. Na ile subhanallah nayo ni dhikri, imetoka mdomoni. Sasa wakati mwingine kunatokea mtu anaweza kukumbuka bila kutaja mdomoni, na anaweza kutaja mdomoni bila kukumbuka kichwani. Maana mtu anaweza akenda mpaka mwisho lile jambo akalizoea tu. Ndio maana watu wanasema dhikri wakati mwingine ukienda nazo sana, mwisho unakuwa unazisema kwa mazoea tu, lakini Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Subhanallah, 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 subhanallah. Mwanzoni utakuwa unazingatia, mwisho baadaye nakutoka tu subhanallah, subhanallah, subhanallah. Huko kichwani hamna kitu, ni maneno subhanallah, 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 lakini hizo nazo Mwenyezi Mungu anaziandikia thawabu kwa sababu ulimi unafanya kazi. Kwa hivyo iko dhikri inaishia hapa mdomoni na iko dhikri inaishia kichwani na ziko dhikri zinachanganyika mdomoni na hiyo ndio iliyokamilika. Kama kwenye sala Mtume aliposema laisa lahu illa ma yaqilu, hana mwenye sala isipokuwa kile anachokizingatia. Akisali mawazo hayapo, hana thawabu za sala, lakini hana dhambi za kuacha sala. Angalau kashaokoa zile dhambi za kuacha nini. Inaweza kabisa unasali Allahu Akbar, Imamu kasoma Fatiha, amekwenda vizuri, alafu ya ayuha nabii.